Asanteni sana.
Kaunti yaElgeyo Marakwet inalenga kuboresha sekta ya afya kwa kununua mashine ya kisasa ili kupunguza gharama ya matibabu kwa wananchi ambao kila wakati wanalazimika kusafiri kilomita kadhaa kuchunguzwa magonjwa yakiwemo saratani na kufanyiwa upasuaji, kulingana na Gavana Wesley Rotich. Baada ya kukabidhi ambulensi kwenye hospitali ya Kamosor na kufungua hospitali ya Kapchorwa na Kipriria kwenye kaunti ndogo ya Keiyo Kusini. Hatua hiyo itasaidia wahudumu wa afya kufanya kazi kulingana na ujuzi walionao wakitumia mashini hizo, akiungwa mkono na mwakilishi wadi Lawi Kibiren Alfred Barsulai.
Mimi tangu nikuwe governor nimeweka mambo ya health ikuwe among the leading. Sasa tukiongea tuko na oxygen generation plan, tuko na mother and baby hospital, tumeequip sub county ya Kamosor, tumeequip Kaptarakwa, tumeequip ya Iten, tumefanya equipping pale Chebiemit na tumefanya pale Tot, tunaanza ujenzi Kapcherop, tunaendelea na ujenzi. Kwa hivyo tunataka tumalize mambo yetu ya health ili wakati program ya president ya Universal Healthcare tutakuwa tumekuwa tayari kwa hiyo program rollout, na pia ile social health fund ikianza, tunataka mahospitali yetu ya Elgeyo Marakwet ikuwe among the best hospitals ya watu kukuja kutafuta matibabu.
Ni malengo yangu kama MCA wa area hii kuhakikisha kwamba tumeleta afya mashinani, na hiyo niliahidi na hiyo ndio tunatimiza. Tangu uhuru ipatikane Kenya, hospitali Kapchorwa haijawahi kuwa.
Yale gavana wetu amesisitiza, sisi kama MCAs tutasupport tuone ya kwamba programs yote imeweza kufaulu.
Sisi nafurahi sana kwa kamjulet. Sita tu na iko na kila siku na hakuna kamjulet. Nakomboa matatu. Naenda Ararvin, naenda Nakuru kupeleka mgonjwa au kusaidia mtoto kwa kosaa.
Ndoto za wanafunzi mayatima za kujiunga na shule za upili ambazo zilikuwa zinafifia zime